Naitwa Deo Shayo, ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Siku ya leo nina jambo jema, ni mada kwa ajili ya wafanyabiashara, wajasiriamali na wamiliki wa makampuni. Nimewaletea mada inayohusu biashara mtandao, yani e-commerce. Na ni kwa nini tunazungumzia mada hii? Ni kwa sababu sasa hivi kutokana na mabadiliko makubwa ya biashara duniani na maendeleo yake, nchi mbalimbali, mataasisi na makampuni yamekuwa yakifanya biashara kwa kutumia njia za mitandao. Sasa biashara mtandao ni nini? Biashara mtandao ni ile biashara ambayo inafanyika kwa kutumia mifumo ya mtandao wa internet na vifaa kama kompyuta, simu za mkononi au vishikwambi na vifaa vinavyohusiana. Ni biashara ambayo au mfumo ambao unamwezesha mnunuzi kuweza kuwasiliana na muuzaji kwa kutumia mifumo ya internet. Na kimsingi kwa mabadiliko yaliyotokea sasa hivi duniani na kwa nchi kama China, tukizungumzia specific eneo la Hangzhou ambako tunasema ni jiji la teknolojia, asilimia 30 ya mapato yake zaidi ya yuan bilioni 279 inatokana na biashara mtandao. Kwa hiyo kwa mazingira ya Tanzania ni muhimu pia tukalitazama hili, hususan kwa kuzingatia biashara kubwa tunayofanya na nchi hiyo, tukaiangalia kwa muktadha wetu namna gani ambavyo wafanyabiashara wetu, wajasiriamali na makampuni wanaweza kuitumia. Hii biashara mtandao nikielezea zaidi ni nini hasa au mfano wake ni upi? Kwa Tanzania tuna kitu kinaitwa e-shop ambayo inaendeshwa na Posta, ambayo unaweza kuingiza bidhaa yako kule ukaitangaza na ukapata wateja. Lakini kimataifa tuna mitandao mikubwa kama Alibaba, eBay, Amazon na kadhalika. Yote hii inamwezesha mnunuzi na muuzaji kuweza kuonana. Ni vigezo gani ambavyo vinaweza kusaidia au kumwezesha mfanyabiashara au kampuni kuweza kuingia katika mifumo hii? Kwanza kabisa ni kuwa na taarifa za msingi za biashara yako, kwa maana usajili wa kampuni, taarifa za kikodi na mambo mengine kama hayo, ambayo sasa baada ya kuingia mikataba na mitandao hii unaweza kuingiza taarifa zako pale ukajisajili kama aidha muuzaji au mnunuzi, na kupitia platform hiyo sasa unaweza kuitumia kwa nyakati tofauti kwa kutumia vifaa vyako kama simu janja, kompyuta, kamera kwa ajili ya video na kadhalika, ukatangaza biashara yako, tuseme unauza korosho, chai au kahawa, na ikaonekana popote duniani. Kupitia mfumo huo watu wanaweza au wanunuzi wanaweza kuweka oda wakanunua bidhaa yako kwa jumla au rejareja na wakafanya biashara kubwa sana, kwa sababu mfumo huu wa internet hauna, amini, una wigo mpana wa kufikia masoko ikilinganishwa na utaratibu wa kawaida ambao umezoeleka. Lakini pia nitoe rai hapa kwamba wafanyabiashara wetu na wajasiriamali mara nyingi wanaingia tu kwenye mtandao, wanavamia na kuanza kutangaza au kununua bidhaa na kufanya malipo kule. Kabla ya kufanya hivyo, angalizo, hakikisha unafahamu vizuri namna na sera za mtandao husika. Mfano kama ni Alibaba, ielewe vizuri namna ambavyo inajiendesha, sera zake, na ikitokea kwamba hujapata bidhaa au huduma unaostahili au uliohitaji, utaidai vipi, utafidiwa kitu gani? Kwa mfano, kwa kampuni hizi kubwa, inapotokea umeletewa bidhaa ambayo hujaridhishwa nayo au kwa bahati mbaya sio ile ambayo ulikuwa unahitaji, watakufidia kwa kukupa bidhaa nyingine au kukurudishia fedha zako, yani refund. Lakini kwa kampuni ya ubabaishaji au katika mazingira ambayo una uhakika, ni rahisi kutapeliwa. Kwa hiyo jambo hilo ni muhimu likazingatiwa. Kingine ambacho ni muhimu sana tutambue ni kwa nini tunasisitiza hivi, ni kwa sababu sasa hivi dunia inakoelekea ni biashara mtandao na ina kasi kubwa, inapunguza gharama za ufanyaji biashara, lakini pia inapunguza gharama za kutumia maeneo makubwa kupanga bidhaa, kwa sababu kumbuka, hapo utahitaji tu kuwa na eneo ambalo utatangaza sampuli ya bidhaa yako na itaonekana duniani, utapata oda kubwa. Utaenda kutoa mzigo katika eneo lako la uhifadhi, ama ni ghala au store, na kumpelekea muhusika. Lakini pia itakurahisishia kwa sababu eneo kwa mfano la lojistiki ya usafirishaji, utakuta tayari kuna kampuni ambazo zinashughulikia kwa niaba yako, mawasiliano kwa maana ya kutrack mzigo unavyokwenda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa elimu hii ya biashara mtandao, toe rai kwa makampuni yetu kuweza kuwekeza kwenye teknolojia hii, na wale ambao wanahitaji ushauri zaidi, maoni, wawasiliane nasi kupitia anwani zetu. Kwanza kwenye tovuti tantrade.go.tz, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram TanTrade TZ utapata matukio yote ya elimu na matukio ya kibiashara yote yameorodheshwa pale. Lakini usikose pia kufuatilia mfululizo wa